Na mtango.
Ai, mtango nikushekala mwaka kusha kumusiri kwa ndenyi mwaka kwa 2020.
Bila ile mtango na mchunga.
Ai, natamani mboka mzima.
Sana.
Imagine neka kiviso ai Kisenyi mbalu mnavu.
Na Kisenya. Hello and welcome to the Gabriel TV. Kindly subscribe, share and leave a comment.
Naona leo niko na nani? I introduce to you who?
Saru mwenyewe.
She anajiita Saru Wakio.
Saru wa Wakio by the way, si wa Manyaru.
Yeye amesema baadhi rangi ukiangalia ni rangi ambayo inatoka maeneo ya pwani.
Sio kasema ni Saru wa Manyaru.
Na sijui anatoka wapi? Kwa Sunda man.
Una manato.
Eh, kwa Sunda manato kwa fuma hao.
Nasema manato. Nafuma Davida Ore. Voi yani.
Ore and Voi.
Yeah.
Unajua kule kwa nyanyangu kuna place shamba inaitwa Ore.
Oh.
So Ore ni msao, size ya msao. Hiyo place ni very cool and kuna maji.
Oh.
Shisikie hizo river za Wundanyi zinapitaga hapo zikishuka Voi. Napita, unajua mto Mwagodi?
Ah. Sijui.
Unajua River Voi?
Ah.
So River Voi inatokea huko juu. Sisi kule kwetu sisi ndio tunaimanage.
Oh.
Ukienda huko ni shamba la Edeni.
Okay, it's fine. Unajua kwa nini inaitwa Ore? You know, mimi si Mdavida. Mimi ni Msagala.
Msagala.
Msagala, Msagala mwenyi.
Msagala moni, Msagala moni.
Msagala kamare kamare.
Msagala kamare. Hebu tuombe salamu ya Kisagala.
Salamu si tunafanana.
Ni kwa Sinda man.
Wasinda, si kwa wa.
Wasinda mana.
Wasindamana.
Kwa hiyo tumekaa na wewe umekataa kunifunza Kisagala. Anyway, that's a story of another day. Na kama unavyoona hapa tuko inaitwa bustani. Bustani la Uhuru ambalo liko ndani ya chuo hiki kikuu. Chuo hatujui jina ya chuo hiki ni gani?
Chuo cha anuwai cha Maseno.
Cha mafunzo ya chuo kikuu cha
Kwani anuwai na
chuo cha anuai hiyo ni TVET.
Eh? Ah,
Anuai ni nini?
mafunzo ya kiufundi nawe ndio TVET we nawe.
Anuai ni nini?
Sijui.
Unajua Kiswahili inaweza kuchanganya.
Simanyile.
Sasa ameanza kuniambia stori za anuai.
Anyway, achana nayo. We, kama ulikuwa unajua sio hiyo, ungenyamaza uachane nayo. Ilikuwa lazima gani uipina?
Sasa nimenyamaza, lakini unajua mimi sipendi mtu ambaye ako kando yangu anaongea, anaboroga sarufi, anaboroga Kiswahili. Mimi ni mtu ambaye nakienzi Kiswahili.
Ah, we kwenda.
Kiswahili kitukuzwe. Kiswahili ni lugha ambayo imeweza kunikuza.
Ebu dedak dabda, dedak dabda.
Kiswahili ni lugha ambayo navechimanya ichi kilambo maana kuko mundu mzera nechichi nachisikira lakini sichikuchideda.
Eh, eh.
Nadachisikira lakini sichikuchideda. Huko chisikira.
Ata imi nachisikira sieti kuchideda.
Kumanya Kidavida chekurulwa nungolo.
Na ni kudongola Kisagala peke yake. Sio ni Kidavida kamare.
Kamare.
Nachisikila lakini kudongola. Ah, chakulile, eh?
Ndokudima kuchidongola. Ndokudima kudongola Kidavida.
Ah, sidima.
Kudima Kidavida chesinga.
Chosinga.
Eh.
Aya, niambie sentensi mbili.
Ani bore konde nguzereke.
Eh?
Mun ahade kadeka diketi dawe tulia dawe rampepo usingie environment yake isingie nawe sikira ni chana fuma class inyi. Then ndani nipate chai cha modo niburudike cha mariva. Na mkate na Blue Band. Aweke mwana eh.
Yamesinga shu.
Awe singa shu na sukari ya kula na majani katanga wizi. Ah, ni mko anaweza. Chai cha mariva ubo nipate jioni nitulie. Bwana.
Alomenu wandu wangu wa Ore na Davida yose naririgo ni mchunga
Unda kushamnyunya.
na mtango.
Ai, mtango nikushekala. Mwaka kusha kumusiri kwa ndenyi. Mwaka kwa 2020.
Bila ile mtango na mchunga.
Ai, natamani mboka mzima.
Sana.
Imagine neka kiviso.
Na Kisenya.
Ai, Kisenyi. Mbalu, mnavu.
Ah, sikunde mnavu.
Ai, ndokushamna.
Sikunde, sikunde kama.
Mnavuna kuona kozwa maseno bwana rounda.
Ah, sikunde kamare.
Uko shambo aria malungu, kwa sha malungu.
Malungu, Ndunda, Kisenya, Tojo.
Kisenya. Eh, basi mboka ramze duresinga. Hata nikarivona nikaenda vene nde market ndeni huo. Ana dasikira ni cha.
Eh?
Nije malungu bora bora malungu. Ai, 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 ai.
Eh.
Yaani Kuje malungu ende kukange buru kugifurahi na mavuda ni michani kwa sikirao, wabeja vindo.
Lakini Lakini tumebaki na miezi mingapi? Miezi kama 3 hivi.
Imerere duno.
Tumalize turudi Mzinyi. Tule hiyo michunga, tule mirenge.
There's something special about Taita tradition.
Yes.
Unajua Kimanga.
Kimanga.
Mimi naona leo tukitoka hapa twende huko tukule manga. Tupike kimanga.
Manga cha manga cha de kwa ndune.
Kimanga cha manga, deko kimanga cha maduma bwana. Ai. Asha makumbo ngole. Lakini vindo vya Kidavida vya msingi.
Sana.
Mimi nikacha aspiro ni vindo vya abandu vadasha umena. Nisi sisi. Vadanzamia do.
Alafu samaki zao ni bei ghali.
Bana, wadaruza kui kuicho. Samaki ndingini kwa zero 300. Nae samaki.
Aya, tuma salamu, tuma salamu.
Abana bose wabedisikira kufuma kaunti ya Dumba, iongozwa na gavana wa kuja, damro kwa mbose mwasindamana.
Na maana.
Si ahade kama Maseno, Kisumu County.
yes.
Ikwana dizungumze malago mengi na malazi. Ibro kwa bandu wa mziki.
Ai, nitumie Kiswahili ama Kisagala?
Sagala.
Okay, wandu wangu wose wa Sagala, nawasalimia sana.
Mwasindamana.
Mwasindamana.
Mwanyido anzera ndo ichi Kidavida bwana.
Ni mimi mtoto wenu jamani. Niko hapa Maseno. Navechoka media na nekala na Wamzetu wa.
Undo ka Mwanahabari bwana. Undo ka Alex Mwakideu bwana. Na Geoffrey Mombo.
Na kina wabangwani ule wa Sifa FM. Edgar Kalimbo.
Edgar Kalimbo. Nasikira hapo kwa rafiki ya Pumbu ya Citizen. Badafuma kijiji ya Jombolo. Badapangwa Francis Mtalaki. Francis, kama kwavensikira.
Ukala Mdavida.
Francis bwana, dafumanya kijiji ajo dafuma Mkwachuni.
Mambo vipi Mtalaki
jamani? Francis Mtalaki kufuma Mkwachuni.
Connection hiyo.
Sasa, dibonane. Idedaya mala.
Bye
bye bye. Mulale maana. Bye bye.
Maremare na masanga mengi, wasichana warembo watoka kwetu kule Davida. Wadada vele Mokoha, na Mrogu wa vele Mwabuka. Wadada vele Mokoha, na Mrogu wa vele Mwasinda. Yeko na bahati Vadavida, ya vaibigokia Wakidavida.